Nisikilize kwa makini sana, wewe msichana, nimekuajiri hapa. Nilipokuleta ulikuwa hauna kitu chochote, nikaamua kukuleta katika kazi, nikakupatia kazi, ukaweza kujisafisha na kutoka vumbi zote ambazo ulikuwa nazo. Sasa huyu kinyago mdogo ambaye nimemfukuza, nazungumzia Fina, sitaki kumuona katika hii ofisi hata dakika moja. Nadhani unanielewa.
Bosi, sijakataa hayo yote unayoyasema. Ni kweli sikuwa na kitu chochote. Uliweza kunivisha nguo pale nilipokuwa uchi. Umenisaidia mpaka hapa nilipofika. Lakini bosi, Fina ni mtoto wako, na unajua aking'ang'ania kuweza kuingia katika hii ofisi, mimi sina nguvu zozote za kuweza kumkataza. Huoni bosi, hapo utakuwa unatengeneza uhasama kati yangu mimi na bosi Fina? Bosi, tafadhali.
Unawenda wazimu katika kichwa chako. Nilikuwa na kuona namna ambavyo ulikuwa unakaa na Fina, ulianza kunigeuka, na baadhi ya siri za ofisi hii nyingine ni wewe ulitoa. Neli, naona unajisahau sana katika kazi. Unapopewa kazi inabidi uweze kuwa loyo kwa yule bosi ambaye amekupatia kazi. Kama nisingekupa kazi, unafikiri ungeweza kuoga na kutakata namna hii? Wewe ni masikini, huna chochote, na wakati wowote naweza nikakufukuza hata hiyo kazi yenyewe.
Hapana bosi, usinifukuze. Bosi, kiukweli mimi nilikuwa nafata tu maagizo kama mfanyakazi yoyote ambaye angepewa maagizo na angeyafata. Nisamehe kama kuna mahali popote ambapo nimekosea. Bosi, unajua kabisa mimi siwezi kukiuka maagizo ya mabosi zangu na siwezi kukusaliti bosi. Mimi nakuheshimu kwa sababu wewe ndiye uliyenipa chakula pindi nilipokuwa sina chakula. Nakuomba.
Mnafiki mkubwa wewe, stupid idiot. Unaniona kama mjinga? Hebu nenda kafanye kazi zako. Nikimkuta huyu kinyago katika hii ofisi, guess what? Kazi utakuwa hauna.
Dad, where are you? Mbona upokei simu zangu dad? Unanifrustrate. Dad, hata message basi. Kama uko busy niambie. Na kama leo ulikuwa uji kwenye meeting, si bora ungeniambia? Hebu angalia mama alivyoshinda. Najua huyu mwanamke ni mbaya. Ninachoogopa ni chochote kibaya kisije kuwa kimemkuta baba, kwa sababu sitoweza kujisamehe katika maisha yangu hata dakika moja. Hebu angalia namna ulivyo, mwanamke mbaya sana wewe. Wewe ni mwanamke usiyekuwa na akili hata kidogo. Uliletwa katika hii hospitali kuja kutetea maisha ya watu, ulileta kuja kusimamia watu, na unachokifanya ni kitu gani? Kuharibu amani ya watu katika familia zao. Ulifikiria nini wewe? Ulifikiria kwamba hautojulikana kwa upuuzi ambao ulioufanya? Umenidisappoint sana Dr. Lee. You are very, very dishonest. Na sijapenda.
Kwani vipi jamani? Unateseka na nini? Mimi nimefanya nini? Nimetoa roho? Kuna roho ya mtu ambayo imekosekana kwamba mimi nimeishika mkononi? Vipi tena jamani? Kazi zako zimekwisha? Au bado unaongelea swala lile lile la kukataliwa na Robert? Kwani mimi ndo niliyekuoshea kigundu? Mimi siyakuoshea kigundu. Ulikataliwa na Robert kwa sababu hajauona uzuri. Umesikia machodungu? Mimi sihusiki. Kwa hiyo wacha kunilaumu. Haupendwi. Wewe sio sukari wala asali. Wewe ni kitu ambacho kinaweza kuwa kinamtatiza katika koromeo lake.
Yaani wewe mwenyewe tayari ni gundu. Ni gundu gani ile unalolizungumzia? Mimi sijawahi kutaka kuwa katika maisha ya Robert kwa lazima. Najua kwamba Robert anipende, lakini mimi sina gundu. Umenisikia vizuri wewe? Na hicho sicho ninachokizungumzia hapa. Unajua kabisa ni kitu gani ambacho umekifanya, na unajua kwamba kitu ulichokifanya sio kitu kizuri. Mchawi mkubwa wewe. Dr. Robert anakuhitaji katika ofisi yake, ukajibu mashtaka yako. Mshenzi wewe.
Mashtaka gani tena jamani? Hiyo hospitali inanitakia nini? Yaani kila mtu kanikalia kooni. Mi nimefanya nini? Mtoto wa watu nimekuja ili niweze kuja kulisha ukoo, familia, ndugu, jamaa na mashangazi ambao wamemeza wembe, wengine wakameza miko, wengine wakameza mashoka. Sasa vipi? Mbona mnanifuatilia sana? Hmm? Sikiliza nikwambie wewe Nesi Kerere. Ah, kumbe daktari. Ulikuwa daktari juzi juzi baada ya kusoma na kupandishwa cheo. Wewe Na hao wajinga wenzako, kama mnapanga kunifukuzisha kazi, hamtoniweza. Ninakwenda. Kwani atanifanya nini?
Usijaribu tena kunipigia kelele. Hebu twende. Unaitwa huko. Mbea mkubwa wewe. Kilichokuweka hapo hospitali ni mdomo tu na kuchafua mazingira. Pumbavu wewe.
Kiukweli mimi sipendezwi na tabia ya Kidawa. Kidawa amebadilika sana. Hata tukijaribu kuweza kumwambia akae hapa nyumbani, Flora, unamwona mdogo wako namna ambavyo alivyo na majibu mabaya. Mimi nitashindwa kabisa kukaa na Kidawa. Kwa sababu mimi nilipokuja kukaa hapa nilikuwa nahitaji amani ya moyo. Lakini ni kama amani inatokomea. Kidawa na majibu mabaya. Na hata ukimfungua na kuanza kumweleza kwamba hicho kitu anachokifanya sio sahihi, hawezi kukubali. Na mimi naona kabisa Kidawa anakwenda kuangamia. Njia aliyochagua sio njia sahihi.
Nisamehe mimi Ruthi. Tena nisamehe sana ndugu yangu. Unajua mimi ndo nilipaswa kumketisha chini Kidawa na kumweleza kwamba mambo anayoyafanya sio mambo mazuri. Lakini hata nikimketisha chini, wewe umeshaona hali yenyewe, hawezi kunisikiliza. Ni mdogo wangu. Kweli hata mimi naona njia ambayo anaenda nayo sio njia nzuri. Hiyo njia haitomfikisha sehemu nzuri. Lakini nafanyaje Ruthi? Hebu nishauri kama ndugu yangu ambaye tumekaa na kuelewana kwa kina. Naomba utuvumilie.
Kwa nini tusimtafutie Kidawa watu ambao wataweza kumuonya? Kwa sababu unaona watu ambao Kidawa huwa anakuwa nao ni watu wazima. Yaani ni bora tena ungemwacha akaolewa kijijini na yule mzee, angalau huku mjini anakuja kujitafutia magonjwa. Sote tunajua mjini watu wengi huwa wana watu wengi, atakuja kujipatia magonjwa huku. Na nini ambacho kitamkuta? Yatamkuta kama ya mama. Unajua mama mpaka kifo chake kilipotokea kimetokea kwa utata.
Mimi mwenyewe najuta, sijui ni kwa sababu gani nilimtoa kule kijijini. Labda ningeweza kumwacha kule kijijini, sasa hivi angekuwa anaishi maisha tofauti na haya anayoishi huku mjini. Nilijua mdogo wangu atatulia. Nilijua mdogo wangu amejifunza kulingana na yale yaliyomtokea mama. Nilimwambia kabisa kwamba mama amekufa kwa ile huu ugonjwa huu mtatanishi. Lakini mwenyewe hawezi kunielewa. Ukimwi upo na ukimwi unasambaa. Lakini Kidawa hawezi kunielewa, sijui kwa nini amekuwa hivyo.
Basi tena Kidawa ni ndugu yetu, inabidi tumsaidie. Ngoja mimi nitajaribu kuongea na watu nione namna gani ya kumsaidia, lakini sijui kama mwenyewe atakubali.
Kwa kweli nashukuru sana Ruthi. Nashukuru kwa sababu umekuwa ukinisapoti sana.
Yaani kijana, unaniambia kwamba mke wangu ndiye aliyekutuma uje uniteke mimi, na wewe bila kutumia akili ukakubali kichwa chako kitawaliwe na mke wangu. Unajua umefanya kosa kisheria. Mimi leo nilikuwa na kikao muhimu sana asubuhi na mapema, lakini unaona ni muda gani sasa hivi? Ulinipotezea muda. Kwa nini unaamua kuwa kijana mbaya? Mbona wewe hauonekani kama kijana mbaya? Kwa nini? Mzee wangu, kiukweli mimi ni kijana mbaya sana. Mzee wangu, hujui tu. Sasa hivi ndo nimeacha huu kuwa kijana mbaya, lakini hapo mwanzo nilikuwa kijana mbaya, na hii yote ni kwa sababu wazazi wangu walinikataa. Sijawahi kupewa mapenzi na familia yangu, sijui upendo wa familia yangu, na ndipo nilipoamua kujiingiza katika hii shughuli ambayo unaiona. Lakini hilo sio lililonifanya mimi nikuteke. Nimekuteka mzee wangu kwa sababu mimi nataka pesa, lakini sitaki kukudhuru mzee wangu. Na mimi tayari nilishaongea na binti yako. Nilikuwa nataka nicheze mchezo na binti yako, lakini mke wako akaleta dau zuri zaidi, ndio maana nikakuteka. Lakini sina nia mbaya mzee wangu, nielewe maisha magumu.
Kwa hiyo mke wangu anaweza kwenda mbali zaidi na kukulipa pesa nyingi ili mradi tu uweze kuniua. Kijana, kitu chochote ambacho kitanikuta, hata tu alama katika mwili wangu, tambua mimi nitakurudisha gerezani. Sitojali upendo ulipata ama haukupata. Kuto kupata upendo wa wazazi wako hakumaanishi kwamba wewe uwe kijana mbaya. Bado unaweza kuwa kijana mzuri na ukasimamia maisha yako, ukajipenda, ukawa mfano kwa wengine ambao waliopitia maisha kama ya kwako. Kuwa encourage mzee wangu. Iwapo utanisaidia mimi niko tayari kabisa kuweza kubadilika mzee wangu. Mimi sitaki kuwa katika haya maisha, lakini njaa mzee wangu. Hakuna kitu cha kula, hakuna chochote, jua kali. Nyinyi wanasiasa mna pesa. Sikiliza nikwambie mzee wangu, niangalie kijana wako.
Mimi nimezoea madili ndo niweze kula. Kama hakuna dili maanake hakuna kula. Unaishije hapo bila kula mzee wangu? Wewe umezoea kusambaza drafti, mboga 7, mboga 8, mboga 6. Mimi hata kunusa mboga 2 tu sijawahi. Mzee wangu, life kitani gumu.
Kama unataka mimi nikusaidie, sasa inabidi tupange mpango. Mpango madhubuti kabisa. Nataka sasa ni wakati wa kumgeuka huyo mwanamke ambaye aliyekutuma ili tuweze kumtrack na kumbananisha kwenye hizi hizi njia zake ambazo anazopitia. Uko sawa na mimi?
Sawa mzee wangu, mimi nitafanya kila kitu unachoniagiza mzee wangu, wewe nipe mipango tu. Unajua ni kwa sababu gani nimechelewa kuondoka ofisini?
Hapana Megan, mimi sielewi, naona mauzauza tu, alafu moyo wangu umejawa hofu. Megan, hebu niambie ukweli, nini kinachoendelea? Mkurugenzi yuko wapi? Kwa sababu kama mkurugenzi mwenyewe alisema kwamba anakuja katika kile kikao, maana yake angefika katika kile kikao. Sasa niambie, umemkomvisi nini mkurugenzi mpaka akaacha kuja katika kile kikao akaamua kumsaliti binti yake, wakati sote tunajua yeye na binti yake wana upendo wa hali ya juu? Hebu niambie. Tena badala ya kuja hapa na kunishukuru, badala ya kusema asante nimekuokoa, unakuja hapa kwa kunipigia kelele. Wewe ni nani? Who are you? Eti badala ya kuja umepiga magoti hapa, unafikiri kwamba kibarua chako kilikuwa kiko sehemu salama sana? Unatembea na mke wa waziri. Ulifikiri kwamba waziri angeweza kukuacha salama? It was either us ama yeye. Umenisikia vizuri? Kwa hiyo usiniulize maswali. You are not in that position. Wewe ni kukubali na kunishukuru.
Sikatai Megan, lakini nawezaje kukushukuru kwa kitu ambacho nisichokijua? Ni vyema kwanza nikajua waziri yuko wapi, ndipo nijue kwamba nikushukuru ama vipi. Megan, maisha yangu nayachezea, maisha yangu na beti ni kama kamari, sijui kesho yangu itakuwaje. Hebu sije ukaniongezee matatizo Megan. Hebu niambie ukweli, nini kinachoendelea baina yako wewe na waziri? Maanake hii sio kawaida.
Hata nikikwambia what will you do? Utafanya nini? Una chochote ambacho ungeweza kukifanya? Unahusika nini na waziri? Una undugu naye? Unamjua? Yule ni mume wangu. Mimi naweza kumdhibiti vyovyote vile ninavyotaka, lakini wewe huwezi kufanya chochote. Umenisikia? You should be grateful. Inabidi ushukuru Mungu upo hapa mpaka sasa hivi. Alafu the other things niachie mimi. I am the master commander and I can do anything which I want.
Megan, I beg you. Ni nini ambacho umekifanya? Usiniingize katika matatizo zaidi.
Kama unavaa hiyo suruali unashindwa kuwa mwanaume, naomba utoke nje. Naona kama ninatembea na mtu ambaye hana akili timamu. I thought wewe ni mwanaume tena rijali kamili uliyekamilika, lakini what I see, natembea na mwanaume asiyejitambua, mwanaume asiyeelewa ni kitu gani ambacho anachotakiwa kukifanya. Mwanaume anatakiwa awe protective kwa yule mpenzi wake ama mke wake, lakini sio kubweka kama wewe unavyobweka. Toka nje. Bosi, nasikia umeniita bosi wangu. Kuna nini tena kinachoendelea jamani? Bosi, kama ni masuala yako wewe na yule Dr. Lisa, mimi nimeshaachana nayo. Najua kabisa dokta, wewe humpendi Dr. Lisa hata kidogo. Unawezaje kumpenda daktari kama yule? Daktari kabaki macho tu yule, macho yake makubwa kama yalivyokuwa ya kwangu. Ubaya na tofauti ni kwamba kwangu ana nyama, kwake hana nyama. Anatoa macho yani kama kitu gani sijui. Dokta, mimi nimeshaachana naye na hizo habari mimi sina tena jamani. Mbona vipi mnanifuatilia hivyo, nashindwa kufanya kazi yangu vizuri.
Hivi nikuulize, hicho kichwa chako kina akili sawasawa? Do you think katika ubongo wako kuna akili sawasawa? Aliyekuambia uzungumze maneno yote hayo ni nani? Mimi ndo niliyekuita hapa. Kabla hujaongea, unatakiwa usikilize kile kitu ambacho unachoambiwa. Nimekuwa mpole sana kwenu, mnataka kunipanda kichwani, si ndio? Wewe ulikuwa unamhudumia yule mwanamke ambaye alikuwa anaumwa hapa, anaitwa Nana. Ulimweleza mamake mkwe maneno mabaya mabaya sana. Hebu niambie, hizo taarifa ulizitoa wapi?
Maneno mabaya tena bosi, mimi nimeyatoa wapi au maneno mabaya jamani?
Kinywa changu hakitamki maneno mabaya, ni maombezi tu. Nimekuwa nikisali na kuombea wagonjwa. Hayo maneno mabaya bosi, unajua mimi ninashangaa. Najua kuna watu wengi sana wapendi kuniona katika hiyo hospitali, lakini mimi sio mbaya kiasi hicho bosi. Mimi hakuna maneno yote mabaya. Hii nitakuwa nasingiziwa. Yule mama lakini alikuwa anaonekana kama ni mtu aliyechanganyikiwa. Ni nani ambaye anaweza kumweleza maneno mabaya?
Wewe nadhani umekaa kama mtu uliyechanganyikiwa. You don't know ni kitu gani ambacho umekifanya. Hujui ni damage gani ambayo umesababisha. Unakaa kama mtu ambaye ni mjinga. Unaniona mimi kama mtoto mwenzio? Nenda kwa HR sasa hivi. Nenda kachukue barua ya kusimamishwa kazi. Uchunguzi ukimalizika utaitwa kazini. Next time utajua namna gani ya kuweza kucontrol huo mdomo wako.
Bosi, naendaje nyumbani jamani? Nitakula nini jamani bosi? Nitakula nini? Mtaani ni kugumu bosi. Mdomo tu unaweza kumponza mtu akafukuzwa namna hiyo. Ah bosi jamani. Malalamiko ni makubwa sana jamani. Naweza kwenda kuomba msamaha. Kiukweli ngoja niseme ukweli. Mimi niliongea tu maneno kwa ule mama ili niweze kutiatia nakshi jamani, niweke nazi kidogo angalau basi mimi niweze kuona mambo yatakavyokwenda jamani. Kumbe amekuwa mabaya namna hiyo. Mimi niko tayari kuweza kuomba msamaha.
Sasa kama ni nazi ulikuwa unaweka, ngoja nikwambie. Nazi ilizidi, chakula kiliharibika na watu walishindwa kula, kwa sababu hata waliokula, walioonja, walihara. Nenda kachukue barua na uende nyumbani kwako. Utapigiwa simu kwa maelekezo zaidi.
Ana, nina uhakika rafiki yangu, mama yangu ninayemjua mimi, amemtendea ubaya baba yangu. Baba yangu sio mtu ambaye anaweza kukaa tu na kutulia, asimtafute mtu yoyote, akakaa sehemu bila kuwasiliana na mimi. Haijawahi kutokea. Sijawahi kuona hali kama hiyo ikitokea. Najua kabisa mama yangu yuko nyuma ya hii kitu. Ana, nitamfunga mama yangu, nitamfunga mama yangu, atafia gerezani, na sitojali kama yule ni baba yangu tena anaumwa. Fina rafiki yangu, pole sana kwa matatizo ambayo yanaikumba familia yako, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Niko tayari kushirikiana na wewe kuweza kumtafuta baba yako, lakini usiende kwa spidi, kwa sababu kama mama yako ndiye aliyemteka baba yako, maana yake anaweza kumdhuru. Nenda naye taratibu, tunaweza kumfuatilia na kujua ni wapi alipomficha baba yako. Hii kesi inabidi tuende nayo taratibu, na tukiona inatuzidi inabidi tushirikishe polisi waweze kutusaidia. Ana, unadhani mama yangu ni mjinga? Lazima mpaka nifanye kitendo kama hicho, maana yake kuna watu wanaoshirikiana nao na ndio maana wanampa nguvu. Hivi unajua baada ya kile kikao kwetu kufanyika, mamangu alivyonifukuza pale ofisini, alinifukuza kama mbwa, kama takataka. Alibeba mkoba wangu na kuutupa nje. Mama yangu ninayemjua mimi, mwanamke ambaye anadai kwamba alibeba mimba yangu miezi 9. I bet you, yule sio mama yangu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mamako atakuwa ameshirikiana na mapolisi? Fina, inabidi tuwe makini sana katika kila kitu tunachokifanya. Ni wakati wa kuwa makini kupita maelezo na kumfuatilia mama yako kimya kimya kimya. Na kuomba rafiki yangu, punguza hasira, tujipange. Mimi nina uhakika kabisa tutampata waziri na tutampata akiwa na nguvu na yuko hai. Wala hata usijali kwa hilo, na kuahidi.
Ana, mimi namjua mamangu vizuri. Anadhani kwamba akimuua dada anaweza kumiliki kila kitu, lakini kumbe dada aliniambia kwamba tayari kila kitu kimeandikwa kwa majina yangu. Na mama hasira yake ni kwa sababu dada hakuamua kumwonyesha chochote kile kwenye urithi ambao aliouandika. Hiyo ndo hasira ya mamangu kubwa.
Hebu acha kuniambia maneno ya upuzi. Umemweka wapi? Kwa sababu nataka nikamalize hiyo biashara. Kama ni pesa zako nitakuwekea katika akaunti yako ambayo tumekubaliana, ama unaweza kuja kuzifata pale nyumbani kwangu, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anakujua wala amekuona. Lakini nataka unionyeshe huyo mtu yuko wapi. Nataka nimmalize taratibu, kisha nimtelekeze katikati ya barabara.
Madam, umenipa kazi na mimi nimefanya kazi.
Kazi ngumu sana kuweza kumteka waziri. Unajua namna gani ambavyo watu watakuwa wanamnyemelea na kumfuatilia. Madam, mimi ni tumalizane. Nipe mkwanja wangu wote nikakuonyeshe mahali ambapo waziri yupo. Manake nimemfunga kamba yule na ajala tokea jana. Sasa sijui hali yake itakuwaje. Au unataka afie pale kwenye kamba eh? Nipe hela yangu bwana, alafu nyie mtaenda kumalizana.
Sasa kama unachotaka ni pesa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Siwezi kwenda katika benki na kutoa pesa zote zile bila saini yake. Sasa tutafanya kitu kimoja, na sehemu nyingine ambayo unaweza kupata hizo pesa zote ambazo unazitaka, kwa sababu wewe unachoonekana unachotaka ni pesa tu. Nenda kapige picha, unitumie picha yake akiwa katika mateso hivyo hivyo, alafu kisha pesa yako nitakwambia ni wapi ambapo utaikuta. Ukinisaliti, I will.
Ndoa shaka katika hilo madamu. Mimi kwa sababu mzigo niko nao, wala hata hamna shida. Nitampiga picha, nitakutumia, lakini fanya haraka niweze kuipata pesa yangu, kwa sababu mimi siwezi kukaa karibu na mtu kama yule. Najua muda wowote ule kinaweza kikaninukia vibaya. Fanya haraka. Biashara asubuhi, jioni ni mahesabu. Kama tulivyokubaliana, biashara isiwe na uzito tafadhali. Ah, waziri, unatoa nini hapa? Nakumbuka tulikuwa tukutane katika kikao na hatukuweza kukutana. Unajua ni kwa kiasi gani mtoto wako amekuwa na wasiwasi? Waziri, nilidhani kwamba unataka kukabidhi majukumu kwa ule mtoto wako, lakini kumbe wewe una njia nyingine. Hmm? Mke wako amegeuka mbogo mbogo
Sana kwa ajili ya binti yangu. Sina chochote ninachoweza kukifanya kwa sasa, lakini mambo yatakuwa mazuri mbeleni hapo. Wakili, mke wangu anataka kuniua, na mke wangu ndiye sababu ya kuweza kunifikisha hapa. Nilitekwa na watu wasiojulikana, walikuja wakanitupa hapa, lakini nilifanikiwa kuongea na miongoni mwa kijana ambaye pia aliniteka. Alinieleza kwamba mke wangu ndiye aliyemtuma, na hapa tunapozungumza amekwenda kumwona mke wangu, na ndio maana nikataka kuzungumza na wewe.
Hapa sio sehemu salama, tuondoke Gonzalo. Unataka kupoteza maisha yako? Kama mke wako amefikia hatua ya kuweza kuwatuma watu waje wakuteke, anaweza kufanya makubwa zaidi ya haya. Gonzalo, ni bora ukaamka tukaweza kukimbia kwa sasa, kwa sababu baadaye hakutokuwa na nafasi ya pili. Huyu mke wako ni hatari sana na anaweza hata karibu maisha yako kwa ajili ya mali.
Nakuelewa sana Po, lakini tayari mimi huyo kijana nimeshaweza kumweka katika himaya yangu. Nataka mke wangu aweze kumpatia hizo pesa. Nataka niwe na vithibitisho vya kutosha. Baada ya hapo nitajua ni nini ama ni namna gani ya kuweza kudeal na mke wangu, lakini kwa sasa nilitaka umtafute binti yangu, mwambie niko salama na asijali, haya mambo yanafika mwisho.
Una uhakika uko salama? Kuna usalama kabisa hapa?
Yes Po, usiwe na wasiwasi kabisa na mimi. Nitakupa kitu ambacho utakuwa una track. If anything happen for me, unaweza ukaripoti. Nikuulize wewe, Kibiriti Ngoma, unayekaa katika majumba ya watu hata kulipa ulipi. Ulisema kwamba utalipa, nikakupa siku 2, nikaongeza tena na tatu, nikajazia tena hapo na tano. Hii nyumba unafikiri imejengwa na ukoo wako au ni baba yako mzazi? Unaona kwamba alijenga hii nyumba na kukukabidhi hii nyumba? Inabidi ilete kodi, mimi niweze kula. Sikujenga hii nyumba ili wewe uweze kuja kujitawala na kuingia huko na kulala tu bure. Umenisikia wewe? Badala ya kuzaliwa kama binadamu wa kawaida ukazaliwa mwekundu.
Samani mama mwenye nyumba, kiukweli ninatafuta bado pesa za kuweza kukulipa. Sio kwamba nataka kukaa katika nyumba yako tu bure. Mama mwenye nyumba, mambo yameenda magumu. Nilikuwa nategemea kwamba mpenzi wangu aweze kunilipia kodi, lakini kwa bahati mbaya tuna mizozo mimi na yeye. Mama mwenye nyumba, na kuhakikishia nitalipa kodi ya miezi 6 kabla kiza kijaingia. Tafadhali.
Kodi, kuna kazi yoyote ambayo unafanya? Kuna kazi ambayo unafanya hapa? Yaani unafikiri kwa kujitandaza, ni umekaa hapo eh? Unaweza kulipa kodi? Ni mwanaume gani huyu ambaye anaweza kukulipia kodi wewe?
Mama, usinifukuze, niangalie kama mtoto wako. Kwa sasa hivi hata ukitaka mimi niweze kufanya kazi yoyote, mimi niko tayari kuweza kukutumikia mama, lakini usinifukuze. Nakuhitaji mama, tafadhali nionee huruma, nakuhitaji kuliko ilivyo kawaida mama. Nitapata kodi na kuhakikishia. Kuna mitego yangu hiyo ambayo nimetegesha.
Sasa tafadhali, hebu nisikilize tena kwa makini sana. Mimi nataka kodi, sitaki iko kisura chako cha kujitilisha huruma. Hii ni nyumba yangu ya kuweza kuniingizia faida, lakini sio nyumba ya kukaa hapo mtu anakaa tu ndee, anakaa tu ndee bure, hakuna chochote ambacho unachonisaidia nacho. Alafu unaniambia mama, mama. Mimi nina mtoto kama wewe, mtoto asiyejitambua wala kujielewa, haelewi kitu chochote katika akili yake. Natoa wapi mtoto mjinga kama wewe? Nataka kodi yangu.
Kwa kweli Rashida, nimejiingiza katika matatizo mwenyewe. Ni shida gani hii nimekuja kujiingiza? Nimeharibu ndoa yangu kwa mikono yangu. Nimekuwa mwanamke mjinga. Nilikuwa natamani vitu vingi sana ambavyo Peter aliweza kwa nafasi yake kuweza kunipatia. Nilikuwa na maisha mazuri. Niangalie sasa hivi Rashida, mimi wa kulala kwenye kijumba hiki kibanda umiza, nasikia uchungu.